Kama njia ya kupunguza idadi kubwa ya Wakenya wanaotambuliwa na msongo wa mawazo, Wizara ya Jinsia imewataka vijana nchini na ambao wamethibitishwa kuathirika pakubwa kubuni njia za kuyazungumzia matatizo walionayo. Akiwapa wosia huo alipofanya kikao na maafisa wa utawala mjini Nyeri, Katibu Anne Wang'ombe anasema msongo wa mawazo umechangia pakubwa ongezeko la visa vya mauaji kati ya wapenzi pamoja na vile vya watu kujitoa uhai, jinsia ya kiume ikiathirika zaidi.
Currently, there's a lot of individualism. People don't speak about their problems. We need to break the silence. If there are issues, people need to address these issues. We have people who can help. Some of these problems are not major. They are not mountain. They are surmountable. So we want to tell people, come out, let's talk about these issues. Let's deal with them. And of course, we can also relate mental issues to a number of issues. We have someone from NACADA here, and she'll tell you that some of them are related to drug abuse, alcoholism, etc.